Movie inaanza kwa kumuonesha mwanamke mmoja anaitwa Juliana, ila sisi tutamuita Juju kwa kiufupi. Hapa anampeleka mwanae shule anaitwa Ruby. Kutoka nje, Ruby akamuuliza mama yake, hivi baba atakuja kunichukua nikitoka shule? Ndiyo. Basi Ruby akafurahi kishenzi, wakapanda kwenye gari wakaondoka. Mida kidogo Juju yupo zake ofisini, anafanya kazi kwenye ofisi inayoshughulikia na mambo ya kuuza majengo. Anafanya kazi na shoga yake anaitwa Nancy. Ni kicharuko hicho kinaongea kama chiriko kakatakamba. Mwisho kikasema, mimi na wewe tuna kikao cha mteja wa kiume. Kwa nini unaonekana unapamba sana huyu mwanamume? Kwa sababu ni mzuri. Kikanyanyuka kikasepa. Ni kama kinampigia debe shoga yake hivi apate bwana. Huku upande wa pili tunaonyeshwa Akin anaenda kwenye shule ambayo anasoma Ruby. Kuna walimu akamshubukia kishenzi. Mwisho akamchukua mwanao akaingia kwenye gari wakasepa. Huyu Akin ni mwimbaji, anaimba magoma yani, na magoma yake anasikilizwa na ni maarufu sana hapa mjini Lagos. Huku kwa Juju ndo ameenda kukutana ule client wao. Huyu jamaa anaitwa Jeff. Akaanza kuelezea nyumba gani anataka. Nancy akasema, na vipi kuhusu mkeo maoni yake? Mke? Ndiyo mke. Mimi sijaoa bwana. Oh, hajaoa. Haya Mr. Jeff, niite Jeff. Ni kama mshikaji kavutua na Juju hivi, mimi sijui itaelewa mbele tu. Basi baada ya kikao Nancy akawa anampigia debe shughuli yake kwa Jeff. Ni kama kuwadi hivi, anamjaza sumu nyingi sana, kama jamani tajiri, ila kwa Juju hapana kabisa. Hajavutiwa naye kabisa huyu mwanamme. Basi Aki na Rubu anaelewana sana. Yaani ni wazee fulani hivyo akishua mbwa anakaa nao vizuri sana. So wazee wa Kiswahili yani, mtoto anakaa na baba mbali kabisa. Akampigia simu Juju, wakaongea kwenye simu na inaonekana ni familia ambayo inapendana sana. Sasa kwa nini hawako pamoja hawa wawili? Tutaelewa tu huko mbele. Mida baadaye anarudi anamkuta mtoto kalala. Ikabidi aingie bafuni akoge. Baada ya kumaliza kukoga akakaa zake chumbani na mawazo kibao kwenye kichwa. Anafikiria teaming tu. Sasa ni nini kilichotokea mpaka wawili hawako pamoja? Na inavyoonyesha kwamba ametengana ni muda mrefu sana. Lakini kwa nini Timin anamuonesha upendo sana binti yake? Na kwa nini hawako pamoja hawa? Tutaelewa vizuri huko mbele. Mida asubuhi Juju akanampeleka mwana hospitali ya meno akasafishwe meno. So unajua watoto na vitu vya askari, meno akawa ameoza sana. Ruby akasema, nimempigia baba akasema anakuja. Juju akashangaa, ila akajua mwanae na baba yake wanapendana sana. Kufika ndani, dokta akaanza kuuliza maswali. Anapiga mswaki mara ngapi na nini? Ila akaulizwa swali moja hilo likachanganya sana hawa wazazi. Je, anaye mdogo wake? Anaonekana atakuwa dada mzuri sana. Wote wakajibu, hana ndugu, hana ndugu. Ruby akasema, mama kaniambia siwezi kuwa na ndugu kwa sababu hajaolewa na baba. Hilo jibu lilimpa mawazo sana ndugu Juju. Baada ya mtoto kusafishwa meno wakarudi naye nyumbani. Ila Juju alikuwa na mawazo chungu nzima. Yaani akiangalia moja hikai, mbili haisimami. Ni kama ana mawazo sana huyu Juju. Na lile jibu ambao mwanawe alitoa kule kwa yeye na babake hawajaoana ndo linampa mawazo sana huyu Juju. Basi siku ya pili wakaja mashoga zake ambaye ni Nancy na Abigail. Akaanaelezea Juju jinsi tukio la jana daktari kuuliza lile swali. Wakawa wanamshauri kwa nini asiolewe na Jeff? Achena huyo Akin maana hapo pamoja miaka 10 sasa. Ndo tunapoa hiyo story kwa nini hao hapo pamoja. Juju na Akin walikutana chuo. Na katika kuonana kwao wakajenga mahusiano. Katika kujenga mahusiano yao, wakati huo Juju alikuwa na miaka 18 tu na Akin alikuwa na miaka 22. Na kuweza kukaa pamoja na Akin akaweza kumsababisha kumpa mimba Juju. Na baada ya hapo akamkimbia na kumtelekeza kabisa. Na toka aweze kumtelekeza ni miaka 10 sasa mpaka sasa hivi. Maana kwa sasa Juju ana miaka 28 na Akin ana miaka 32. Na hii itakuwa umeelewa hiyo story. Siku ya pili Juju akaenda kwa mamake. Mamake Juju ni mgonjwa na kisukari. Na hapa Juju amekuja angalau apate ushauri kutokana na jambo lake. Mama naye akamwambia, unatakiwa kumfanya awe na wewe na akuoe. Ila siwezi kumwambia nioe. Huna haja ya kumwambia, unatakiwa ufanye vitendo. Unatakiwa uwe na mvuto, maana wanaume wanapenda sana uwavutie. Lile neno mvuto Juju akaondoka nalo, likamjaza mawazo sana kwenye kichwa chake. Ikabidi aelezee mashoga zake. Mashoga zake sasa wakamwambia kuwa na mvuto ni kununua mawigi, kucha, kujipamba, kujiremba, yani mambo kibao yani. Basi Juju akaeka kichwani yale mambo. Ikawa kila siku saluni, kukaa na mawigi, kujipamba, viguo vifupi, yani ni pigo zile za watoto wa mjini kabisa. Kisha baada ya hapo anaenda kwa Akin. Akin akawa anashangaa, mambo vipi? Ile kiupande fulani akawa anamvuta, ile ikawa bado sana kwa Akin kuweza kuvutiwa na hayo mambo. Hakuonesha aina yoyote la kumtaka tena Juju. Inaumiza sana hii. Yaani unajitolea kumuonesha mtu, halafu yeye haoni, usoni, inamuumiza rohoni, hasemi. Da. Noma sana mzee.
Maana mpaka kuna siku kidogo tu ampige busu, ila mwamba akafelisha hilo jambo. Basi Juju akajisi kama ananuka mdomo hivi. Basi kabidi ende kuambia mashuga zake. Na muda huo anazidi kununua mawigi tu ya kumzubaisha mwamba, lakini mwamba bado hajaweza kuzubana haya mambo. Siku ya pili ofisini yupo Nancy na Juju. Mara mlango unagongwa, kuangalia ni Jeff. Basi Nancy akajifanya kama kuaga vile, kumbe kaenda kukaa mlangoni kushuhudia umbea. Jeff akataka Juju atoke naye dina, ila Juju akakataa kufanya hivyo na akasema kwamba yeye ameshiba. Basi Jeff hakuwa na lingine, ikabidi asepe tu. Nancy mbio akakimbia. Kumbe umbea nao ni kazi, upati tu mshahara. Basi Nancy akaingia ndani na kumwambia kwa nini akakataa kutoka naye dina. Kisa huyo Akin, achana naye, olewa na Jeff. Ila Juju kwa Jeff hapana kabisa, baada hajaona kitu. Mwanetu alimfanya nini huyu Juju? Mbona amsahau kabisa? Au alihudhuria vikao vizuri? Huku upande wa pili kwa Akin yupo na mshikaji wake anaitwa Miki. Miki naye akawa anajaribu kumwambia mwamba kama anatakiwa kumuoa Juju ili wajenge familia. Ila Akin anasema yeye kuoa bado, anahisi bado ni mdogo kabisa. Ndio kwanza na miaka 32. Mbona hii shughuli? Kumbe anayetegwa hayamo kabisa. Inaumiza sana hii. Lete ingelijua Juju asingejishughulisha kabisa ni kupoteza pesa zake. Huku kwa Juju anaona mambo ni magumu, na ni magumu kweli, maana mwamba hajafikiria kabisa kuoa. Ikabidi arudi tena kwa mama yake. Mama akamwambia kuwa na mvuto ni kuwa mchache, kuongea kidogo, kufanya mambo kidogo, in short kumpotezea fulani hivi mwamba. Juju akasema kumbe. Basi kabidi mwamba akipiga simu hukoti, kabidi Aki nampigie mwanawe. Akipewa anasema ana kazi. Mwamba ikawa anapiga simu, Juju anaitazama tu hapokei. Mwamba akaona usintani. Akaja nyumbani kwa Juju kuangalia sijikuwa kuna majeshi yashaingia na yeye hajui. Mamba baada ya kuja akasema amekuja kuangalia kama yeye na mwanawe wapo salama. Inachekesha sana hii. Kidogo wazo la mama linafanya kazi kwa sasa. Tunaona matunda yake kidogo. Basi akawa anampiga matukio ya hapa na pale, mara mwaga anaenda pate, mara hivi. Mshikaji akiondoka Juju hata kinywaji akipandi kabisa. Anaona kama ngome ishachukuliwa hivi, na yupo anaangalia wahunu anabeba na kuinyanyua, na kama moyoni inaumia hisia, na akituleta chukuliwa hivi. Basi kabidi siku ya pili amtimbie nyumbani kwake, maana usiku mzima alimpigia simu hakupokea. Akasema leo atabaki hapa na mwanawe. Akalazimisha sana kuweza kubaki. Roho ikaanza kumtoka huyu mwamba kwa huyu mwanamke. Takuwa nini hapa? Wacha tuangalie kitakachotokea mbele. Ila mwamba anaonesha na ameshalainika, alisema haoe, lakini anaona kama anaenda kuoa hivi. Basi Juju akaenda kupigia mashoga zake na kuambia, tukimwelezea tukio zima linaendelea hapo, kwa sababu Akina amekuja hataki kutoka, na siku ya leo anasema kwamba atakaa na binti yake. Basi wakamwambia ampige tena tukio jingine ambalo ni kubwa zaidi. Tukio gani? Tukaoneshwa Juju anashuka juu na kwenda zake chini na kumwambia kwamba yeye anatoka. Basi Akina akauliza maswali kibao kuhusiana na hiyo safari ambayo anakwenda, ila bwana hawezi kumzuia kabisa kwa sababu hayuko kwenye mahusiano wala hajamuoa huyo mwanamke. Kabidi Juju aweze kuondoka pale, ila mawazo kibao kwa Aki. Mida kidogo Aki na kana mwanawe anapata juisi. Kabidi amuulize, mnaendelea nini humu ndani? Kama nini? Kama watu wanaokuja mjomba, shangazi. Ndio, Auntie Abigail na Auntie Nasi ndio wanaokuja. Okay, nampenda Auntie Abigail, ila Auntie Nasi hapana. Na vipi kuhusiana na mjomba? Mjomba labda mjomba Frank. Hakuna mwingine? Ndio, hakuna, ni huyo tu. Hakuishia hapo, Aki ni kumuuliza maswali Ruby. Akaingia chumbani kwa Juju akaanza kusearch kuona kipi kimo, ila hakupata kitu. Ujamaa atatoka roho kabisa. Si aseme tu. Mida usiku Juju akarudi, akakutwa amelala. Ampiga busu Ruby, mara Aki na akaamka. Wakapigana kisi pale kwa sekunde kadhaa mpaka Ruby akaamka. Akasema, Chade aliniambia kama wazazi wao walibusiana. Samahani, Chade ni nani? Mwanafunzi mwenzangu. Kwani wewe na wanafunzi mwenzako mnahadisiana kuhusu mabusu? Amenihadisia tu uzoefu wake wa mabusu na nini. Wamefumwa anajibabaisha tu hawana. Basi baada ya kujibabaisha kwingi, Aki na akasepa. Baada ya masiku kupita, Aki akaja tena mjengoni. Basi Juju akaanza kumuuliza kuhusu kisi, lakini Aki akampa majibu ambayo Juju hataki kabisa kuweza kuyasikia. Basi wakaishia kugombana tu pale mpaka alipokuja Ruby, Aki na kuondoka naye. Baada ya kutoka nje, akamuuliza tena Ruby kama anakuja wanaume nyumbani kwao, akasema hakuna anayekuja. Baada ya masiku kupita, Juju kuona hali bado ngumu, akaenda kumshtakia mamake. Mamake akamwambia awe mpole tu, mambo mazuri siku zote hayataki haraka. Basi siku ya pili akaja tena Aki kwa Juju. Juju akamwambia niliumia mguu. Basi Aki na kuonesha kujali sana kuhusiana na kuumia kwake. Mpaka Juju akaona kama yale maneno ya mama yake anafanya kazi, awe mvumilivu tu. Kashaingia kwenye line tayari huyu mwamba. Siku kadhaa mbele, Juju akaenda studio kwa Aki.
kwa ajili ya kwenda kumchukua mwanawe. Basi wakatoka nje Juju na Akin, na muda huo Juju kumbe alikuja na Jeff bwana kwa ajili ya kuweza kumchukua. Na yote haya alikuwa anafanya kwa ajili ya kumtia wivu tu Akin. Basi Akin wivu kamjaa tele pale, akamjaza sumu mwanae kwamba asimshobokee sana huyo Uncle Jeff, yani amfanye kama kumpotezea fulani hivi. Ni wivu tu ulikuwa unamsumbua. Basi siku ile Akin akawaza sana, ikabidi aende tu kwa Juju. Kufika mule akaanza kushusha voko za kipole sana, na baadaye kikanuka mjini kati. Asubuhi ilipofika, Juju akamletea chai Akin, lakini Akin akaamka na kuvaa nguo. Akaanza kumuuliza Jeff ni nani? Jambo lile likamuumiza sana Juju. Akaanza kumfokea sana na kukasirika sana. Yaani licha ya kuwa amefanya upumbavu mara ya kwanza kuweza kumtia mimba, na siku ya pili tayari ameshalala naye. Akamtusi na kuweza kumfukuza ndani mwake. Basi Juju akalia sana. Shuga zake akaja kumliwaza na akataka awe mbali na Akin na aweze kukaa karibu na Jeff. Maana Jeff anaonyesha kabisa anampenda na yuko tayari kwa ajili ya kumuoa. Juju akawa amemuingia yale maneno ya mashuga zake. Basi siku ya pili wakati uko ofisini, Jeff akamtongea simu. Na leo hii akamtaka toke na Edina. Basi Juju hakukataa kabisa na akakubali kuweza kutoka na mwamba. Basi wakatoka Dina na Jeff, ila mawazo ya Juju bado yako kwa Akin tu. Huyu Akin alimpa nini Juju? Au kwenye kikao alikuwa anakaa mstari wa mbele? Atuambie na sisi bwana tuhudhurie vikao. Baada ya kuona mawazo yako mingi kwa Akin na hayapo kwa Jeff, basi Juju akawaza kuweza kuondoka nje ya nchi. Na akampanga mwanae kuwa anaenda zake kusoma master. Ila mwanae hakutaka kuondoka kukaa mbali na baba yake. Ila Juju akamlazimisha sana mpaka akakubali. Siku kadhaa mbele, Juju akampeleka Ruby kwa Jeff. Ila Ruby alikuwa hataki kitu chochote kutoka kwa Jeff. Akiambiwa achague chakula anasema hakuna chakula ambacho anakitaka na anataka kuondoka tu hapa. Ni kama anaharibu mipango hivi ili siwe sawa kati ya hawa wawili, kati ya mama yake pamoja na Jeff. Kumbe huyu Ruby bwana alikuwa amepangwa na baba yake na ameambiwa afanye vile makusudi. Na hapa anajifanya kumkandakanda babake na kumpombea mzima ulioendelea huko mjini kati kwamba amekichafua kinoma na hawezi kuona kabisa hawa. Basi akamvuta kwenye kochi na kuweza kucheza naye. Huku upande wa pili Juju leo pia yupo na Jeff, na Jeff akamtaka Juju aende zake Dubai, ila Juju akakataa. Ila Jeff akamwambia kwamba yeye anataka kumuoa na anataka aondoke na yeye pamoja na mtoto wake Ruby. Ila Juju akasema nahisi kama Akin hatakubali niondoke naye. Basi Jeff akamwanzisha sana akasema atafanya juu chini ili mradi aweze kumfanya huyu mwanamke awe na furaha. Ila Juju akili yake haipo kabisa kwa Jeff. Anaona kama analazimisha hivi lakini bado hajampenda Jeff. Basi baada ya kurudi kule akamwambia mwanae kwamba anataka kuolewa na Jeff. Ila Ruby akakataa kabisa. Anamwambia mamake kwamba aolewe na babake. Ila siwezi kumwambia kama nioe. Basi mimi nitamwambia, kipenzi, sitaki umwambie jambo lolote babako. Unaniahidi na kuahidi, ila utafanyaje? Basi Juju akaanza kumueleza mwanae kwamba akubaliana na matukio. Babake hataki kumuoa na mtu pekee wa kuweza kumuoa ni Jeff. Ila Ruby akakubali kushinga upande tu. Siku kadhaa mbele Juju akajigundua kama ana mimba. Akajihisi kwamba kawa mjinga mara ya pili. Mara ya kwanza alitoa mimba na kutelekezwa, na anahisi na kama hii atatoa mimba na kutelekezwa tu. Basi akaenda kualisema shoga yake Abigail na Nancy, wakamunga mkono shoga yao na kumwambia kwamba watamlea mtoto vizuri pasipo na Akin kabisa, na sijisikie shaka kabisa kama ametelekezwa, kwamba wao wapo na watamtunza vizuri sana. Ila Juju bado akawa na mawazo kibao kichwani. Analia usiku na mchana, hataki hata mtu kuonana, yani anakaa peke yake kimomba Maulana amwepushe na hili janga. Basi siku kadhaa mbele akaenda kwa mamake na akataka kupata ushauri kidogo kwa mamake. Mamake akamwambia amwambie ukweli tu Akin kama ana mimba yake. Ila Juju akakataa na kusema hatomwambia jambo lolote ile Akin. Siku kadhaa mbele Akin akaja kumchukua Ruby, akamuuliza Juju uko wapi? Basi dada akaza akamwambia Juju amelala. Akaondoka na Ruby na baadaye usiku akarudi. Akamuuliza tena dada ya kazi Juju uko wapi? Akamwambia bado kalala. Basi mchizi akataka kuondoka ila akasema wait, wacha nikamwangalie Juju anaendelea vipi. Akaingia ndani akamkuta Juju kakaa. Basi mwamba akaanza kushuka voko pale na akamtaka kuwa kwa sasa yuko serious kwa ajili ya kumuoa. Ameona kama amefanya makosa mara nyingi sana kwa ajili yake, amemuumiza sana. Juju alitaka kukataa ila mapenzi alikuwa na nguvu sana, na kwa huyu mwamba Juju ilikuwa majeshi yake haiwezi kushika kabisa, yani yako mepesi rahisi sana. Basi Akin akashinda pale na Juju akakubali kuweza kuolewa naye. Mara Ruby kikaja, nimekosa nini hapa? Basi akamwambia kama hujakosa kitu chochote kile, na familia ikawa na furaha pale. Na Juju akapa surprise kwa kuambia kwamba kwa sasa tutakuwa na furaha sisi wanne. Wait, huyo wanne ni nani? Mbona tuko watatu? Kwa sasa nina mimba. Basi wakafurahi sana pale kusikia kama Juju ana mimba.
Na hapo ndo ikawa mwisho wa hii movie ya kuitwa Twice a Fool. Na imani umejifunza mambo mingi kwenye hii movie. Na siku zote unaambiwa usikate kitu tamaa, maana siku zote kukosea njia ndo kujua njia sahihi ya kuweza kupita, maana utajua ile na miba na hii iko sawa. Basi tupia maoni yako, umeonaje mzigo? Mimi hapa ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Changambaua Official, ila siku hizi wananiita The Red One. Yani danger. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kujiunga na familia hii kubwa. Asante sana na bye bye.